Ya, nakutana na mchinku Mwafrika. Mchinku na kofia zake. Kaka, nafurahia sana kufika hapa. Shughuli inaendelea, si mchezo, shughuli ya kipekee. Maybe utueleze what is it that's happening here at the moment?
Okay, kwa saizi sasa tunako kwa finishing. Tunang'ang'ana vijana wetu sasa hivi, unajua wengi wanaumia, hatuna viwanja, hatuna nini. Na tumeshukuru gavana kwa kazi mbaya amefanya kwa saizi, ameng'ang'ana penye amefika kwa magavana wote, yeye ni kweli ameng'ang'ana, unanipata.
Yes.
Pia mtu kama mimi yenyewe siwezi sema ati kama nimesoma ama nimefanya nini. Mimi kazi yangu ni ile ya mkono hapa ndani, na venye hii kazi imetokelezea nimefurahia, sababu pia mimi at least imenikeep busy, niko busy na nafanya mambo yangu mbili tatu, unanipata.
Aha.
So mi nimeshukuru sana kwa hiyo gavana amefanya na nini, na huwa mi ndo nasimamia mayouth hao wenye unaona hawa, mi ndo nawaita nini, nafanya nao, hao ndo vijana wetu hapa mtaani Kaloleni. So mi chenye naweza sema kitu moja ni sisi tunangoja tu gavana tumalizie uwanja na tulaunch uwanja na ngoma ichezwe.
Aha. So for how long mmefanya hii kazi, for how long?
Kwa saizi naye tumekaa, so since last year mwezi wa 8.
Wow.
Since last year mwezi wa 8 mpaka saizi ilikuja ikatulia. So ni mambo tu ya challenges kidogo imekuwa, lakini tunashukuru governor ameingia in sasa.
Oh.
Ameona sasa vijana lazima wacheze ball. So si tumefurahia sana kwa kazi gavana amefanya, na pia hata nyinyi media mkitembea hivi at least mkimulika mulika tunafurahia. Sababu challenge tuko nayo mob.
So quality ya kuanzia ground, nini haswa ilifanyika ndio mkafikia kiwango hiki until mnaweka zulia?
Okay, chini hapa tulianza na tulichimba kwanza. After kuchimba tukakuja tukaweka hardcore, alafu tukakuja tukaweka murram, tukamaliza murram tukakuja tukaweka dust kokoto. Chini kwanza kuna pipe, alafu tukakuja tukaweka kokoto, alafu tukaweka dust juu sasa, alafu tukakuja tuka compact ikakuwa sawa. Ndio.
So blanketi, naona blanketi hapa bwana mtu yangu. Tembea kidogo. Blanketi hii sasa. Maana blanketi ni nini bwana?
Maana ya blanketi hii ni hii mama hapa chini.
Yes.
Wakati mchezaji unacheza ball, huwezi sikia zile vitu hapa chini compact, kama mawe inakufinya miguu.
Aha.
So hii inasaidia sana.
Aha.
Inasaidia sana wakati inaiko hapa chini inashika, hata wakati una nini unaiona iko tu sawa, sababu hii ilikuja juu, alafu tuweke kapeti yetu hapa juu, alafu kisha tuweke raba.
Aha. Wow, so kule zimewekwa tayari eh?
Kule zimewekwa tayari huko tushaweka, sasa ni finishing ndio tunamalizia malizia huku pole pole. So kuna pale penye labda tunarekebisha rekebisha tu kidogo kidogo.
Okay.
Lakini within tuseme within 2 weeks or 1 month ground itakuwa sawa.
So what about the drainage system?
Okay, drainage iko sawa, ni venye tu ni kidogo ma nini zimekosea, tunangojea kuna mafuniko zake zinakuja, alafu nini iko sawa. Hiyo ndio kazi ambayo zimebaki katika hii uwanja. Hiyo ndio kazi ambayo imebaki kwa hii uwanja.
Aha. Okay, so there's a drainage because pia safety ya players, the players safety.
Yeah, that's the safety lazima lazima hii itakuja mpaka huku.
Yeah.
Safety lazima itakuwa mpaka huku.
Okay. Aha.
Kila mahali itakuwa hautaona, hautaiona. Hautaiona.
Na pia hizi mawe unajua wakati wa rabsha mashabiki eh?
Hiyo no, hii hata utapata hii sababu yote inafinywa, inatandazwa, inakuwa sawa.
Okay.
Hautaona kitu kama huku ni running track, haitakuwa kama kawaida venye uwanja kama Nyayo venye iko.
So does it mean it's only for football or there's a running track all round?
Yo, kwa saizi mimi nasema kwa ni field, ni kwa ball peke yake, sababu sijajua my contractor amesemaje upande ya drainage ya nini ya track.
The track.
Yeah.
Aha.
So hapa tuko na raba.
Yeah, before raba, tunazungumzia hii the quality. Hii ndio ya mwisho ama kuna nyingine inawekwa tena?
Wapi hii sasa ndio iko sawa, hii ndio ya mwisho.
Okay.
So hakuna ingine inawekwa. So huku ni touchline kwa coach na wachezaji wake, labda home down hapa pole pole, vitu kama hizo.
Coach. Aha. Na pia warming. Si, nyuma goal post.
Huko nyuma ya goal post pia itatengenezwa. Itatengenezwa. So ile ni ile saa yani home down, ile home saa yenye sasa wachezaji sasa bado hawajapatana, labda kuna game inaendelea kwa kiwanja.
Yes.
Ndio wanaweza pelekwa kule nyuma huko wakafanya vitu kama hiyo.
Nyuma huko. Yes.
Lakini kama game inachezwa na mchezaji amekuamsha simu hapa, ndio unaweza kuamua haraka haraka, sababu ameona kuna mchezaji mmoja labda
Yeah, sure.
Yeah.
Haiko fit. Yeah.
So quality ya hii mbona inaachana ama ndio kawaida yake?
Sasa kwa sasa ni venye jua iko. Lakini sasa tukiweka raba yetu haitakuwa inaachana achana hivi.
So there's something that you'll apply here.
Yeah, kuna kitu itafly hapa hivi. Sasa utaiona raba, yeah.
Of which ndio ulisema ndio raba. Uh-huh.
Yeah. Sasa ndio nasema.
For these ones.
Yeah.
Wow. The rubber.
Yeah, that's one the rubber.
Uh-huh.
Yeah, hii sasa ndio raba.
Hii raba inasaidia ni what's the use, the importance of the rubber?
Okay, raba inasaidia sometimes kwa kiwanja, labda unaweza pata hizo mawe zimekuja juu.
Oh, zinachipuka.
Yeah, zinachipuka.
Yes.
So lakini ukiweka hii raba, wakati inawekwa raba yetu, lazima kutachanwa. So ichanwe, alafu ikuwe yote ishikane vizuri. So hata utasikia hizo mambo ya mawe ama utasikia nini, utakuwa unasikia kiatu ni soft chini.
Okay.
Ndio.
Wow. So how many bags ama ni ngapi?
Or 10. Ni 10 bags. Ziko 10 bags.
Okay.
Lakini kuna zingine zinakuja.
Zinatolewa wapi?
Zinatoka, sijajua, siwezi jua penye zinatoka sababu hizi sijui hizi. Hizi hii naye siwezi sema tunajua sababu sijajua penye zinatoka.
Eh. Okay. So the rubber. Also hizi ndio zitakuwa applied eh?
Yeah, kwa kiwanja kwa ya tap.
Kwa kiwanja eh. Muhimu sana wasee, unaona?
Raba hapa.
Rubber.
Kulikuwa na kijana anaitwa Aguero.
Aguero.
Pia naye alikuwa Aguero player wa Man City, lakini sasa kwa ajili watu wakanibandika hiyo jina Aguero.
Oh, ndio nimesikia pale wakiita Aguero, Aguero eh.
Sasa hiyo jina Aguero, mfungaji hatari na ni ule acheki tena pia.
Mfungaji hatari bwana. Aguero.
Ule ambaye acheki.
So zile pia how many, because nimeziona all over, right? Hizi are they the exact quality?
Yeah, hizi this ones. Yeah, ni exact quality zote ziko the same, ziko quality moja.
Ni tofauti na ile ilikuwepo zamani ama ni same same?
Ni same same tu.
Okay.
Ni same same. Sijaona tofauti yoyote. Unajua tunasema labda kwa sasa labda hii ni vile ni mpya.
Oh, hii ni mpya.
Hii ni mpya.
Uh-huh.
So ndio tunaweza sema hivyo sababu mtu anaweza ona. So unajua hata wakati ukinunua nguo mtu anajuanga hii kuna nguo ya mtumba na nguo ya duka.
Yes.
So wacha kwanza ifanye shughuli alafu tuione.
Ah. Okay. Aha.
Yeah.
Tunatarajia labda mnaimaliza lini?
Hii ni very soon. Tuko very soon sasa tuko kwa rushing sasa very soon. Tunataka hata 2027 hiyo pia sisi. Pia magame nazo zilikuwa zinapigwa hapa ama zoezi.
Yeah. Training, yeah.
Tutaenjoy pia na pia magame Premier League zinazorudi. Unapata sisi vijana mtaani, sisi ni mavijana lakini sasa tunashindwa. Tutaenda wapi kucheza ball?
Yeah.
Uwanja hakuna. Hiyo ndio problem. Unapata mtu kama mimi ndio naweza cheza hiyo ball. Lakini sasa uniambie nimezoea hapa. Siwezi toka hapa nikienda labda Jericho kutafuta timu kucheza ball huko.
Yes.
Hapa hivi mimi niko sawa, lakini vile governor amerudisha kiwanja, sasa mimi narudi kupiga ngoma very well.
Aha. Wow, safi sana bana. Tukae hapa tukitazama vijana bana, unaona maneno yetu haya bana, mtu yangu. Aguero, wewe ulicheza mpira pia?
Mwenyewe Jo. Pia mimi nimechezea county.
Oh, county, county.
Nimechezea Nairobi County, ikiwa Shai bado. Nimeleta hata kikombe, nikitoa kikombe Mombasa nikaleta ya tourism.
Okay.
So nikaona ball inside sababu nalipa rent, nalipa nyumba, kuna family. So nikaona wacha nifanye job. Job ni muhimu.
Wow.
So kuliko kwenda kuiba na kukaa na vijana wale wenye sio watu wazuri. So wacha nijitenge nifanye kazi yangu.
Muhimu sana bana.
Ndio.
Wale vijana wako wewe ndio umewatafuta?
Hao wote mimi ndio nimewatafuta na wote wenye wako hivyo wako chini yangu na tunaheshimiana sana.
Aha.
So hao ndio vijana wetu wa power.
Vijana wa mtaa.
Vijana wa mtaa ukiangalia wakishika hiyo kapi na wakirun nayo,
Nimeona wakirani mtu yangu bana.
sio watu wa rahisi wewe.
Na nimejaribu kuishika nikaachana nayo mzee.
Ah, hiyo utaacha nayo hiyo kama hujakula fit. Mtu wangu una bahati nataka ndaka stamina na uko fit.
Stamina.
Asubuhi umeamka umekula ugali ya umekula bukakasu,
Wimbi. Omkakazu.
obusuma.
Obushuma.
Obusuma asubuhi, uleta obusuma nende shimena.
Leje vamba la nono shibena.
Nende shimena. Unajua hiyo sasa ndio inakuleta the manpower, lechungulu.
Zingulu.
Nende tuboba.
Zibo baba, lakini zibo baba kupata ni ngumu pia, ni seasonal.
Huku sisi unajua kuna vitu tunaweza kuziwahi, tunaweza piga ocha labda tenje ikakam, simu ikatoka huko ikaletwa tukakula, vitu kama hizo, lakini sasa nitaka power pia.
Okay. Yeah.
Sio rahisi kazi, sio rahisi hata pia tunasema hata ikiisha tunaambia gavana yetu angalia hao mainjinia at least hata ng'ombe kichinjwa hapa imwagwe damu hapa tujuenge gavana yenyewe kwa magavana wote yeye alifanya kitu
Ah. Amejitahidi. Ingoni ena bwana mndu wanje.
sana. Isie ingo ni Kakamega khurula Malava mama Malava Mkabarasi isie embere Mkabarasi, lakini babu yakula ishamba iria, lakini sio Maragori Maragori.
Emalava omkabarasi. Oh. Mponda. Okay.
So
Muda madogo nomba. Okay, lakini
Babu alibai shamba huko Kabras.
Kabarasi.
Mahali naitwa Machemo.
Machemo. Najua Kabarasi yote bwana.
Machema ukifika pale Shirla, ukipita Likusi, Kimangeti, Chumche, Kubasali.
Ilikusi.
So kwetu unapita ukiingia Malava, unapita Mache, unapita Isiru, alafu unaingia Machemo.
Aha.
Sasa unaona kwetu kwa mzee anaitwa Karani Boss.
Karani.
Mwalimu.
Okay.
So, mwana Simba mchukua mwalimu.
Mwana wa mwalimu. Mjukuu.
Mchukua.
Mzukulu wa mwalimu.
Mwango hiyo.
Noma sana bwana, eh? Nipo hapa na mpambanaji bwana.
Aguero mwenyewe ama Emmanuel Karani.
Aguero. Amerika huko ni Emmanuel Karani.
Emmanuel Karani. Irira iko. Lakini Nairobi ano rangu Aguero.
Okay. Aguero.
Sababu hiyo ndio jina ya mvai.
Omuvai.
Sasa hiyo ndio jina imezoea hapa kila mtu.
Okay.
So mimi nashukuru sana hata mdosi wangu hapa, John Baraza, kwa kunishikilia, sababu naweza sema kama si yeye sioni kama ningekuwa kama mimi niko sasa hivi.
Kweli amesaidia.
Kwa amenisaidia penye amenitoa na penye amenifikisha ni mbali. Ukipata mdosi kwa management kama hii na kukuachilia management we run ni ngumu, sio wote ametrust. Lakini ile trust yangu ambayo nimekaa na yeye, nimefanya, anajua, ananijua ndani na nje, na pia mimi namjua.
Okay.
So ni mdosi ambaye siwezi kukosea, ni yule mdosi ambaye amenishikilia. So hata ukiangalia hapa sasa kama leo weekend huwezi pata wachezaji sana.
Yeah.
Hakuna mtu utapata, unapata labda soja pale.
Yeah.
Na management sasa anajua kuna mtu kwa City Stadium ananiona, ananiangalia macho yangu pale.
Yes, yes.
So that's why namshukuru sana na pia namwombea Mungu.
Ya, ni vizuri kupewa majukumu kama sio jambo dogo mzee, na naamini itakuwa sawa, maanake uwanja huu ni Joe Kadenge Stadium from City Stadium, kwa sababu ni uwanja wa siku nyingi sana.
Ndio. Ndio kweli. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ni kweli ya kitambo.